Huko kwetu mbwa analala nje akilinda boma, paka anajitafutia panya msituni akajilishe, huku kwingine wanyama hawa wanapewa malazi na chumba. Tuungane sasa na mwandishi wetu wa michezo Sunday Shomari kwa njia ya Skype kuangazia michuano ya kombe la mabingwa wa Africa AFCON. Sunday, Mali na Tunisia, kimetokea kisanga ambacho si kawaida katika soka.
Naam.
Nini kimefanyika?
Naam, Kenneth Bwire, ni kwamba katika mechi hii ama kwa hakika refari alikuwa na kazi ya kipekee baada ya kujikuta kwamba akimaliza mchezo huo kunako dakika 85, lakini akashtuliwa kwamba bwana, muda bado haujafika, basi akaruhusu mchezo uendelee, halafu tena akaumaliza mchezo huo sekunde 20 kabla ya dakika ya 90. Kwa hiyo hata dakika za majeruhi kwa mchezo huu hazikupatikana. Tunisia walikasirika kweli kweli baada ya mechi hiyo, Bwire.
Mali ilikuwa ishafunga goli wakati anafanya hivi.
Ama kwa hakika Mali tayari ilikuwa imekushaongoza kwa bao moja na hawakuwa na wasiwasi wowote. Wao hawakupiga kelele, ingawa nao mchezaji wao mmoja alikula kadi nyekundu ambayo ilionekana kwamba VAR ilimshauri refari akaangalie, lakini refa aligoma kwenda kuangalia VAR, akabaki na uamuzi wake kwamba ile ni nyekundu. Lakini kwa wakati huo Mali wamekushapata goli, hawakupiga kelele zozote.
Hapo kutatokea kisanga, tusubiri, utaandika utuarifu. Tuarifu kuhusu mechi kati ya Mauritania na Gambia.
Ama kwa hakika Bwire, hiyo ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa. Itaanza muda si mrefu kutoka sasa, kiasi cha dakika pengine 15 hivi kuendelea. Na mechi hii ni kwamba Gambia wanaingia hapa, au wanaitwa Scorpions hawa Bwire, wanaingia hapa kwa mara ya kwanza kwenye michuano hii. Kwa hivi sasa wamekushajiandaa na wako tayari kabisa kwamba nchi nzima ya Gambia inawasubiri Scorpions waweze kufanya kitu chao cha kwanza kwenye michuano hii. Lakini upande mwingine wapinzani wao Mauritania au wanaitwa Morabitons, hawa wanashiriki kwa mara ya pili, na kocha wao Didier De Rosa ambaye aliwahi kuifundisha timu ya Simba ya Tanzania zamani anasema kwamba wamekuja hapa kufanya kazi moja tu, kuhakikisha kwamba walau wanakwenda kwenye 16 bora. Kwa hizi timu mbili zinaangaliwa, na kuna mchezaji mmoja kijana sana hapa ile Kweri Beyat ana miaka 16 tu, anatarajiwa kwamba atacheza katika timu ya Gambia. Wengi wanangoja kumuona kinda huyu atafanya kitu gani.
Umejikakamua vya kutosha kutamka hayo majina. Kiwango cha mchezo ilionyesha Misri, Tunisia, Ghana, yani timu zinazochukuliwa kuwa majogoo wa soka barani Africa, ni kiwango ambacho wengi labda hawakutarajia kwamba kitaridhisha ama ndio kuteleza.
Wengi wanasema si tu kuteleza, lakini wanasema timu hizi zimekuja na tahadhari mno Bwire. Wanakuja hapa wakiwa na tahadhari kwamba wasifungwe goli. Matokeo yake akili, macho, masikio na ujuzi wanageukia kujikinga kuliko kutafuta kwa nguvu. Kwa mfano, goalkeeper Al-Shenawy ambaye ni mkongwe wa Misri ameilaumu sana timu yake ya Mafarao kwamba muda wote walikuwa wanajaribu kuwakinga wa Nigeria badala ya kwenda kushambulia, na Mo Salah akajikuta kwenye kazi ngumu akibanwa kweli kweli na mabeki wa Nigeria. Kwa hiyo ama kwa hakika timu hizi zote ambazo zimeingia, kama unavyoona, magoli pia ni machache Bwire, hatuoni magoli mengi yakiingizwa. Kwa hiyo huu wasiwasi wa timu kutaka kujikinga, timu kutaka kutofungwa, pengine unazuia hawa majogoo wasionyeshe ujogoo wao, au vijana wengine wataibuka wa chini.
Haya, asante. Endelea kufuatilia, utatuarifu zaidi yatakayotokea leo baadaye na kesho. Nakomea hapo kwa leo. Naitwa Kenneth Bwire.